Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwa nini Allah anasema faman yakfuru bitaghuti, yule atakayemkanusha taghuti? Man huwa taghuti? Nani huyo taghuti anozungumzwa hapa? Je, ni Iblis? Ni nani? Sheitani? Ni mtu aina gani? Taghuti ni vitendo vyote ama mtu yoyote ambaye atakavyovifanya vitampelekea kwenda pabaya, vitendo vya kishaitani. Faman yakfuru bitaghut, yule ambaye ataachana na taghut, wa yu'min billah, na akamwamini Allah, faqad istamsaka bilurwati lwuthqa, bila shaka huyu atakuwa ameshikamana na kamba iliyo madhubuti. Je, taghuti ni nani? Katika mufasirina wengine wakatwambia, man huwa taghut? Huwa alladhi qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam fil indhar, huyu ni yule ambaye Nabii sallam amemzungumza kwa kututahadharisha sisi umma wake, kama alivyosema kwamba hakuna nabii yoyote Allah alomtuma katika waja wake, alafu nabii huyo asiwaonye watu wake kuhusiana na mtu anaitwa Dajjal. Hakuna. Ma min fitna, hakuna katika fitna kubwa, mundhu khalqa Allah, toka Allah alipoumba waja wake akaamua kuwaleta ulimwenguni, hakukutokea fitna kubwa kama fitna ambayo Mtume sallam anazungumza ya huyu mtu anaitwa Masihi Dajjal, na tunatakiwa tumzungumze sana, japo imekuwa ni jambo la adimu watu kuzungumza mada zake, ni adimu sana, na hiyo ni miongoni mwa dalili za Kiyama kwamba huyu itafika stage atasahauliwa, hatozungumzwa. Sasa yapaswa tumzungumze, tuwaonye. Na kwa nini? Man huwa Dajjal? Na jina lake anaitwa Masihi Dajjal. Masihi, huku kuna Masihi Isa bin Maryam, alafu huyu anaitwa Masihi Dajjal. Kuna nini hapa? Kuna mnasaba gani hawa watu? Huyu mmoja ni Nabiullahi alhaq, ni nabii wa Allah wa ukweli. Wal ukhra, na huyu mwingine Almasihu Dajjal ni masihi wa uongo. Ad-Dajjal kwa Kiarabu ni kitu kilichoharibika, kilichooza, hakifai. Waqala ba'dhuhum, wengine wakasema almasih bimaana masih, maana ya masih ni masah, imsa, mwendo, kwamba huyu atatembea ulimwengu mzima, lakini kwa njia ya kupotosha watu. Atatembea ulimwengu mzima, miji yote, kwa sababu tu awapotoshe watu, ndo ikaitwa Masihi Dajjal. Kwa hiyo hakuna umati wowote Allah alopata kuumba manabii wake asiwaambie watu wake kuwaonya kuhusiana na ujio wa Masihi Dajjal. Wanasema mufasirina, huyu ni kiumbe ambaye Allah alimuweka ulimwenguni, anamuweka katika zama tofauti. Akizaliwa anazaliwa na watu wa umati huo, akija system zikibadilika na yeye yumo katika nyakati tofauti. Huyu ameonekana akiwa tofauti vile vile, ni mtu wa kubadilika badilika. Waqala baadhuhum, wengine wakasema hata yule alozungumzwa katika kile kisa maarufu cha Nabiullahi Musa, wakati Allah anamuita Nabiullahi Musa limiqatina, Kwa ajili ya kuja kuonana na sisi katika ule mlima mtakatifu. Baada ya kuondoka, kuna mtu alijitokeza pale akawaambia, ayuha, enyi watu zindukeni, aina Musa, Musa yuko wapi? Watu wakamwambia ameenda kwa Mola wake. Akaambia naam, sasa sisi tumebaki hapa hatuna Mola, na sisi tutengeneze Mola wetu, tutabaki sisi hatuna mtu wa kumwabudu hapa, haiwezekani. Yashatukimbia, ashatuondoka. Alizalisha fikra fulani kwa wale wafuasi waamini, akawaambia kusanyeni dhahabu zenu, takuwa ni njia rahisi, tumtengeneze na sisi Mungu wetu wa kumwabudu. Akawazuga, wakakubali wale watu. Fatakhadha al-ijl, akatengeneza ndama wa mtoto wa ng'ombe wa dhahabu. Alafu akawaambia watu, hadha rabbuna, huyu ndo Mola wetu. Sasa jamani, tumwabudie huyu. Kila mtu ana Mungu wake. Ye Musa na Mungu wake kashamfuata huko, kashamalizana na sisi. Sasa na sisi na huyu ni Mungu wetu. Anarudi Nabiullahi Musa limiqatina, kwa ajili ya ile safari yetu, anawakuta watu wamepotea. Anamuuliza nduguye, vipi ewe Harun, vipi kulikoni? Anasema, ndugu yangu, walikurubia kuniua mimi, wala nsije nikaambiwa nimewafitinisha Banu Israeli. Anamwendea yule mtu alofanya vile, anamwambia wama khatbuka ya Samiri, ewe Samiri, wewe kitu gani kimekupelekea kuwapotosha watu kuwafikisha stage hii? Anamwambia hapana, huo ni uoni wangu mimi, mimi na uoni ambao wewe huwezi kuona. Nina mambo mazito wewe huwezi kuyajua, Nabii Musa, acha tu. Lakini kwa kuwapotosha watu namna hii, habari zake yule mtu akalaaniwa na Nabii Musa akamwambia, antakula la misas, katika maisha yako yote hamna mtu atakayeweza kukusogelea wewe, kila mtu atakukimbia kwa laana ulioifanya na ubaya uliofanya. Akasema haina shida, mimi sina haja ya kushikamana na watu, sina haja na watu wanisaidie basi, lakini nilolifanya nishalifanya. Wanasema wanazuoni al-akhbar, huyu hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni huyo Dajjal, alijitokeza katika namna hiyo muda ule.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.